Habari yako mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, nikiamini kwamba hujambo na pasi na shaka yote hivi sasa basi muungana nasi katika kipindi chako adhimu na ambacho kinakupa kusikiliza na kutazama mengi mazuri ambayo yanatoka hapa nchini kwetu, na hususan tukiwaalika hapa miongoni tu mwa wataalamu lakini pia viongozi mbalimbali kuja kuzungumzia harakati za maendeleo ya nchi yetu, wapi tunaelekea kwa ujumla wake, kama ambavyo kipindi chetu kinaelezea ni mwelekeo wetu. Mimi naitwa Hamis Mohamed, nikusihi tu uweze kuungana nasi kwa karibu kabisa kwa muda wote huu wa kipindi, na tukiwa na mengi mazuri ambayo utapata nafasi ya kuweza kuyasikiliza katika wasaa huu wa kipindi katika siku hii. Na kumbuka, unayo nafasi mtazamaji kuweza kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi kama utakuwa unaweza kuuliza swali, lakini pia una maoni na mengi ambayo utayasikia hapa kwa kile ambacho tutakijadili na kukizungumza pamoja na wageni studioni. Nambari yetu ni 0777 77 8897, 0777 77 88 97. Leo katika mwelekeo wetu mtazamaji, tutazungumzia mada kuhusu mikakati ya utekelezaji wa ZAECA. Kama tunavyofahamu, ZAECA ni mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar, ambako bila sina shaka basi kuna mengi ambayo tutakuja kuyasikia hapa. Tukiwa tumewaalika maksusi kabisa mtazamaji, leo kwenye kipindi hiki tupo na ndugu Ali Abdallah Ali, yeye ni mkurugenzi mkuu wa ZAECA. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Lakini pamoja naye tupo na ndugu Nasir Ahmed Haji, yeye huyu ni mkurugenzi uchunguzi na operesheni kutoka ZAECA. Karibu sana pia.
Asante sana.
Naamini mtazamaji tu uwepo wao leo hii viongozi hawa wakuu wa mamlaka hii ya ZAECA, basi tutakuja kuyasikia mengi hapa, nasi tukusihi tu karibu kwa kile ambacho unakisikia hapa. Kitazungumzwa mambo mengi leo ya msingi ambayo huyafahamu na ungependa kuyasikia kutoka kwa mkurugenzi huyu mpya ambaye Mheshimiwa Rais amemwamini kwa kuhakikisha basi anailetea maendeleo makubwa Zanzibar kupitia mamlaka hii ya ZAECA. Karibuni kwa mara nyingine tena.
Asante sana mtangazaji.
Naam. Pasi na shaka yote tuna mada ambayo tutagusia hapa ni mikakati ya utekelezaji wa ZAECA. Lakini naweza kusema kwamba mkurugenzi umeingia kipindi kifupi sana, takriban miezi 4 hivi sasa. Lakini mamlaka hii ipo na inaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Kwa ufupi pengine hebu tupe kidogo mamlaka hii na kazi zake kwa ujumla. Mambo yanaendaje kwa sasa huko ZAECA?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar imeundwa kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2012. Na sheria hiyo inatoa majukumu mbalimbali kwa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi. Miongoni mwa majukumu hayo makuu ni pamoja na kudhibiti na kuzuia vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ndani ya nchi yetu hapa Zanzibar. Sasa ndani ya kudhibiti vitendo hivyo, bila shaka ndani ya sheria hii imeweka maelekezo na kutoa miongozo mbalimbali namna ZAECA kuweza kutekeleza kazi zake ili kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ndani ya nchi yetu haviwezi kutokezea, na endapo inatokezea basi vinaweza kudhibitiwa na hatua mwafaka zinaweza kuchukuliwa. Katika kutekeleza majukumu yake, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi, sote tunakumbuka kwamba ndani ya kipindi cha miezi 4 ambapo mwezi Septemba tarehe 9 Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aliniapisha rasmi kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi, ambapo miongoni mwa majukumu aliyonipa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ndani ya nchi yetu na kuhakikisha kwamba vitendo hivyo haviwezi kutokezea na hatua mwafaka zinachukuliwa kwa wale wote ambao wanaobainika kuhusika na vitendo mbalimbali vya rushwa na uhujumu uchumi. Ndani ya kipindi hicho, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar imeweza kutekeleza kazi zake kwa mujibu wa sheria hiyo, lakini pia kupitia miongozo na maelekezo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyatoa kupitia mikutano mbalimbali ya hadhara na maeneo mbalimbali yenye lengo hasa la kuitaka ZAECA kuhakikisha kwamba inadhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Sote mashahidi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amekuwa akikerwa na kuumizwa na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ndani ya nchi yetu, hasa pale ambapo ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inapokuja na matukio mbalimbali inazohusisha na kuzituhumu taasisi mbalimbali za serikali juu ya kutajwa kuhusika na masuala mbalimbali ya ubadhirifu wa fedha za umma na fedha za serikali katika taasisi mbalimbali za serikali. Sasa kwa mnasaba huo sasa, kwa mujibu wa kutekeleza kwa kulingana na kutekeleza kazi za ZAECA, lakini pia kutekeleza maagizo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ndani ya kipindi cha miezi 4 ambacho kinachoanzia mwezi Septemba hadi Disemba mwaka 2022, kijumla imeweza kutekeleza kazi mbalimbali ambazo zimeweza kusaidia angalau kupunguza vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi.
Miongoni mwa kazi ambazo zimetekelezwa na ZAECA katika kipindi hicho ni pamoja na kupitia na kuchunguza ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sote tunakumbuka kwamba wakati Mheshimiwa Rais ananiapisha alinipa maagizo na maelekezo kwamba nihakikishe kwamba kazi yangu ya mwanzo ambayo napaswa kuifanya ni pamoja ni kuipitia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini pia kuchukua hatua kwa wale wote ambao wanaotajwa kuhusika na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi katika taasisi mbalimbali za serikali. Kijumla, katika kutekeleza jukumu hilo, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi tayari imeshapitia ripoti mbili kati ya zile nne ambazo Mheshimiwa Rais ametupa kwa ajili ya kuweza kuzichunguza, lakini pia kuchukua hatua mbalimbali. Miongoni mwa ripoti hizi ni pamoja na ripoti ya serikali za mitaa, lakini pia ripoti ya mashirika na taasisi zinazotegemea, lakini pia ripoti ya upotevu wa fedha Wizara ya Afya, lakini pia ripoti ya ukaguzi wa mifumo mbalimbali katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Mifumo.
Ambapo kwa taarifa rasmi kwamba katika ripoti hizo ripoti mbili tayari zimekamilika na kupitia ripoti hizo hatua mbalimbali zimeweza kuchukuliwa na ZAECA. Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kutoa elimu kwa taasisi au maeneo ambayo yale yameonekana kuwa na changamoto. Tumeweza kufika katika maeneo mbalimbali kwa mabaraza ya miji haya kwa lengo kubwa la kuweza kukaa nayo na kuweza kuwapa elimu juu ya kudhibiti vitendo vile, kwa lengo lile lile kwamba kuhakikisha vitendo hivi visiweze kujitokeza tena, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais ametaka na ameagiza kwamba hizi ripoti kwa mara nyingine tena visiweze vitendo hivi kujitokeza tena, na amesema na ameagiza endapo vitatokea hivi basi hatua kali anaweza kuzichukua kwa wale ambao watahusika na vitendo. Kwa hiyo hadi sasa ripoti hizo mbili tayari zimekamilika na tunaendelea na ripoti ya ukaguzi wa ubadhirifu wa fedha katika Wizara ya Afya, lakini pia ukaguzi wa ripoti ile ya mifumo ambayo tunaendelea nayo. Takriban tunategemea kwamba ndani ya kipindi cha huu mwezi Februari tunatarajia kukamilika ripoti hiyo. Lakini pia Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, miongoni mwa majukumu yake makubwa ni pamoja na kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Sasa katika hatua ya kudhibiti katika kipindi hicho, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi imeweza kufanikiwa kudhibiti. Tunaposema kudhibiti, maana yake kwamba vitendo hivi vile visiweze kutokezea, na imeweza kurejesha fedha za serikali jumla shilingi bilioni 3.5. Hizi ni fedha ambazo kijumla taasisi mbalimbali za serikali zilikuwa zinadai kwa mashirika na taasisi mbalimbali nyingine za serikali pamoja na watu binafsi pamoja na makampuni ambazo hazijalipwa kupitia serikali. Na hii inakuja kufuatia ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo imeonyesha kuna upotevu mkubwa wa fedha ambazo hazijalipwa kupitia mashirika na taasisi mbalimbali za serikali. Sasa ndani ya kipindi hicho jumla ya fedha hizo zimerejeshwa, kwa maana kwamba Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa kushirikiana na taasisi husika ikiwemo mamlaka za viwanja vya ndege, bodi ya mapato ambayo sasa ni mamlaka ya mapato, lakini pia shirika la umeme na taasisi nyingine ambazo tumeweza kukaa nao pamoja na kuandaa mikakati ya pamoja kuhakikisha kwamba fedha hizi zinarejeshwa, na kijumla zimerejeshwa na bado ZAECA inaendelea kuhakikisha kwamba fedha nyingine tunaamini kwamba bado zipo kuweza kuzirejesha na kuingia katika mfuko mkuu wa hesabu za serikali. Lakini ukiachia hayo, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi imeweza kuwafikisha mahakamani jumla watuhumiwa 36 katika kipindi cha miezi 4. Na hapa inakuja kufuatia zile kesi 14 ambazo zimefunguliwa Mahakama Kuu Zanzibar katika kipindi cha miezi 4. Wameweza kuchukuliwa hatua hiyo kwa kupeleka majalada kwa mkurugenzi wa mashtaka, lakini pia baadaye watuhumiwa hao kufikishwa mahakamani ambao jumla yao kama nilivyoeleza ni 36. Na kati ya hao 24 wamepata dhamana na 12 wameweza kukosa dhamana kutokana na kwamba makosa yao yamekosa dhamana kwa mujibu wa sheria. Tunaona sasa namna gani yale maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyosema kwamba kila ambaye ana mwenye tuhuma na ukionekana kwamba kuna uthibitisho wa awali, maana tuhuma ile ya awali, basi hatua zichukuliwe kwa maana kwamba kufikishwa mahakamani. Lakini ukiachia hayo, ndani ya kipindi cha miezi 4 Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi imeweza kupokea na kuchunguza tuhuma takriban 238 ambazo hizi zinahusisha tuhuma mbalimbali ambazo wananchi wameweza kuziwasilisha mamlaka kwa lengo kubwa la kuweza kuchunguzwa na baadaye kuweza kuchukuliwa hatua. Ndani ya taarifa hizo ZAECA imeweza kuzifanyia uchunguzi na baadaye nyingine kuweza kuchukua hatua mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Lakini ukiachia na kazi hiyo, pia Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi sasa imeweza kutekeleza kazi mbalimbali na kubwa hasa kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi visiweze kutokezea ndani ya kipindi hicho. Lakini pia jumla ya miradi 59 ambayo hii ile miradi ya maendeleo ambayo kijumla hii miradi mingine imefunguliwa katika sherehe zile za mapinduzi zilizopita, lakini pia mengine bado inaendelea na ujenzi. Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi imeweza kuikagua hii miradi na kuweza kuchukua hatua mbalimbali. Tunaposema kuikagua miradi, kwa maana kwamba tunahakikisha kwamba tunakwenda katika ile miradi husika, tunakagua mradi mmoja hadi mwingine na kuhakikisha kwamba unatekelezwa kwa mujibu wa mikataba, lakini pia kwa mujibu Vielelezo na mipango iliyopangwa na kuangalia ubora. Lengo kubwa kwamba kuangalia ubora na fedha na matumizi ya fedha na fedha kuhakikisha kwamba zinatumika kwa mujibu wa malengo yaliyokusudiwa.
Ya matumizi.
Kama ulitakiwa uweke bati la kiwango fulani, basi uliweke. Ujenge kwa kiwango hichi, basi ujenge. Na hicho ndicho ambacho tunachokifanya kupitia wataalamu wetu wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi, tunaweza kupitia miradi na kuweza kukagua kwa lengo lile kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Kwa haya ni mafanikio ambayo ZAECA imeyapata ndani ya kipindi cha miezi 4 katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi.
Sawa. Na mkurugenzi, nikushukuru sana kwa kutupa mtazamo, lakini kutupa namna ambavyo mafanikio ya ZAECA kwenye kipindi hiki cha miezi 4 na utekelezaji wa majukumu ambayo bila shaka yapo. Karibu sana Nasir.
Asante sana.
Na labda kwa ujumla na nyinyi katika upande wa ufuatiliaji wa masuala mbalimbali ya ZAECA, tumeshuhudia kipindi hiki kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Sasa hivi tumekuwa tukisikia taarifa mara kwa mara, tofauti na kipindi cha nyuma zilikuwa zinachukua muda taarifa kuweza kutoka na kuchukuliwa hatua kama hizi. Kwa ujumla mmefanikiwa kitu gani ambacho pengine mliweza kufanikiwa nacho mkaona kikaonekana kwamba sasa hivi kumbe inawezekana, kwa nini tulishindwa kutekeleza, kumbe inawezekana? Mafanikio haya yanatokana na kitu gani labda?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni mikakati. Manake ZAECA inafanya kazi kwa mujibu wa sheria nambari 1 mwaka 2012. Na miongoni mwa majukumu ya ZAECA makubwa ni kuweza kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, kutoa elimu, lakini pia kufanya uchunguzi. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kimetupa msukumo mkubwa ni mikakati ambayo imewekwa na ambayo ipo. Kwa hiyo kupitia mikakati ile na dira ya ofisi ndiyo ambayo inatupa nguvu sana ya kuweza kuendeleza kile ambacho tunachokifanya. Kwa mfano, kwa sasa tumesema tusikae tu kupokea taarifa kutoka kwa source mbalimbali. Kuna majukumu yetu kwa mujibu wa sheria tuyatekeleze, tuyafanye. Na kupitia mikakati hiyo, kwa mfano, sasa hivi tumeanzisha utaratibu wa kufuatilia fedha za OC ambazo serikali inazitoa kwa taasisi mbalimbali. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba imeonekana katika ripoti za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuna fedha nyingi ambazo taasisi wanafanyia ubadhirifu. Kwa hiyo tukasema kama ZAECA tufanye nini? Kwa hiyo tukaandaa mkakati maalum wa kufuatilia matumizi yote kwa taasisi zote za serikali za OC ili kujua fedha hii imetumika kwa mujibu wa sheria, ili kujua fedha hii imetumika ipasavyo, ili kuweza kujua hakuna ubadhirifu wowote wa fedha za serikali. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuifata fedha ya serikali pale pale katika mikakati ya ZAECA. Katika kipindi cha karibuni kuna hii trend ya fedha kupitia katika masuala ya mifumo. Hapa naongelea swala zima la financial investigations. Tulikuwa tunafanya mwanzoni, lakini baada ya kuja mkurugenzi mkuu kuboreshwa ile mikakati ambayo iliyokuwepo. Kwa sasa hivi ZAECA tunaendelea kufuatilia mifumo mbalimbali ambayo inatumika na serikali kufanya malipo mbalimbali ya serikali. Na kupitia mifumo hiyo ya serikali ndiyo ambayo tunabaini kuwepo kwa baadhi ya upotevu wa fedha za serikali.
Sawa. Mkurugenzi, utakuongeza hapo bila shaka. Naam.
Kama tunakumbuka ndugu wananchi pamoja na waandishi wa habari kwamba moja ya ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aliahidi kwamba wakati anapokea zile ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba ataiboresha ZAECA na kuifanya ZAECA kuwa ya kisasa, kwa maana kwamba kufanya kazi zake kwa mujibu wa sheria, lakini pia kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Sasa kufuatia huo mkakati wa Mheshimiwa Rais, na mimi kama mkurugenzi mkuu nimeweza kuutekeleza kwa hatua hiyo, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba ZAECA inafanya kazi kwa mujibu wa sheria, lakini pia kufanya kazi kileo. Tunaposema kileo, kwa maana kwamba kwenda kuzifuata fedha za serikali popote ilipo fedha za serikali, kuhakikisha kwamba tunaidhibiti. Na hili naomba nitoe wito kwa wananchi pamoja na watumishi mbalimbali wa serikali kuhakikisha kwamba ZAECA inafika na inaona kila eneo ambalo mtu yupo, ZAECA inafika na inaona. Kwa hiyo hatua tupo mbalimbali ambazo zimepangwa kuchukuliwa na ZAECA. Kwa tunafanya uchunguzi sasa hivi wa maeneo mbalimbali kama alivyosema, fedha za OC hizi nazo pia zimeonekana kwamba matumizi yake sio mazuri na tumebaini. Kwa sababu ukiangalia ripoti ya mdhibiti imekuja na vitu hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tukasema hapana, tusisubiri kwamba tukio lishatokezea ndipo tuanze kukimbia, tuanze kufuatilia ripoti ya mdhibiti. Hapana, tukasema kwamba ZAECA sasa tuje na jukumu letu kuu. Na ukiangalia jukumu kuu la ZAECA ni kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi kabla havijatokezea. Sio tukio lishatokezea tuanze kukamatana tena, tuanze kufikishana mahakamani. Hatima yake huku wananchi wanataka huduma za maendeleo, wanataka miradi yao ikamilike. Tunamwona Mheshimiwa Rais jitihada zake sasa hivi za kujenga mahospitali, kujenga shule.
Zishaharibika, alafu tena ZAECA tuanze kufikishana mahakamani, mambo yashaharibika. Tukasema hapana, na Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba tudhibiti, na kama tunakumbuka Mheshimiwa Rais alisema kwamba endapo haya yote yaliyoripotiwa leo na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kama taasisi nyingine ambazo zina mamlaka hayo na jukumu hili la kufuatilia hizi fedha kama zinafanya kazi zake vizuri, basi haya yasingetokezea. Kwa hiyo maana yake taasisi zile ni sisi ZAECA, na mwisho tukaambiwa vipi, ZAECA jitathmini, kwa maana kwamba tumeshindwa kutekeleza majukumu yetu. Sasa ile kauli ndio ambayo mimi nimeichukua na nikaja na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi katika hatua ya awali kabla havijaleta athari kwa wananchi pamoja na serikali, ili kila mmoja sasa aweze kuishi katika maisha bora. Na katika hili naomba kueleza mkakati mmoja hapa ambao ZAECA tumejipanga kwa kipindi hichi ambapo tunaenda kuutekeleza. Mkakati huo ni kufuatilia sasa kero mbalimbali za wananchi katika utoaji wa huduma zile ambazo wananchi wanazipata huko katika kupitia taasisi za serikali. Maanake hapa tunakufuatilia utendaji wa serikali pamoja na viongozi na watendaji wa serikali katika utoaji wa huduma kwa wananchi, ambapo tumebaini kwamba kuna viashiria, na hii inakuja kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 13 na 14, mimi mkurugenzi mkuu nimepewa mamlaka ya kisheria kuweza kufuatilia na kuchunguza tuhuma yote au eneo lolote ambalo kuna viashiria vya kufanyika au kushafanyika. Maanake hapa tunazungumzia kitendo kishafanyika au kabla hakijafanyika, kwa lengo lile lile kudhibiti vitendo vya rushwa na uchumi.
Kinataka kufanyika.
Kwa hiyo tutapita huku na tumeanza kupita. Kama hivi karibuni tumesikia kwamba tunafanya operation mbalimbali, kwa mfano wale ambao wanahusika na tiketi ubadhirifu na kupandisha bei kwa tiketi kule bandarini, lakini pia tutakwenda kuuza madagaa, tutakwenda mahospitali, tutakwenda katika utoaji wa huduma za elimu sehemu mbalimbali, masokoni huko, kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na serikali bila kuwepo na usumbufu. Usumbufu ndio unaopelekea vitendo vya rushwa, waelewe hilo, na mwananchi sasa uweze kutoa taarifa kwetu ili kuhakikisha kwamba huo usumbufu tunaweza kuchukulia hatua na kuweza kuondoa, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mwananchi anaishi katika maisha bora. Lakini ukiachia mkakati huo, ZAECA sasa imejipanga kuweza kutoa elimu kwa wananchi, na hii ndio mkakati mmoja mkubwa au malengo makubwa ya kuanzishwa kwa ZAECA, kuhakikisha kwamba elimu inawafika wananchi, lakini pia watendaji wa serikali, lakini pia na watu mbalimbali. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa vinaweza kudhibitiwa, kwa sababu vitendo vya rushwa vinatokea ndani ya jamii, ndani ya taasisi za serikali na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo iwapo watu hawatapata elimu na kuweza kutoa taarifa za vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, na kuweza sisi taarifa hizo kuzipata kwa haraka kabla tukio hajatokezea, tutaweza kufanikiwa kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Hiyo ni miongoni mwa mikakati ya ZAECA kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu na kuweza kushirikiana na ZAECA kudhibiti vitendo hivi vya
Sawa, inawezekana mkurugenzi hapa, watazamaji wetu pasi na shaka watakuwa wanajiuliza maswali, na kuna jambo hili la sasa hivi tunashuhudia serikali inatekeleza miradi ya maendeleo kwa wananchi, na sijui kwa namna gani miradi yetu hii ipo salama. Labda mkurugenzi, unatuhakikishia vipi kwa miradi yetu hii ipo salama na ufuatiliaji wenu umeweza kuhakikisha kwamba itamalizika vizuri na pasi kuwa na matendo hayo ya uhujumu uchumi na rushwa pia?
Nashukuru sana kikweli, hasa hilo ndio lengo hasa la ZAECA na hasa mikakati ya ZAECA kwa sasa kuipitia miradi ya maendeleo. Na maana tukasema kwamba jumla ya miradi 59 imeweza kukaguliwa na ZAECA. Sio kukaguliwa peke yake, lakini hatua mbalimbali zimechukuliwa, kwa maana kwamba kampuni ambazo zinajenga ile miradi, lakini pia taasisi au wizara ambazo zinasimamia tumeweza kutoa maelekezo na ushauri mbalimbali. Na hilo nalo pia tuliweza kuelewa kwamba miongoni mwa majukumu ya ZAECA ni kutoa ushauri kwa taasisi za serikali, na tumeweza kufanya, na nadhani viongozi wa serikali na watendaji mbalimbali wameweza kushuhudia hilo. Tumekuwa tukichunguza maeneo mbalimbali na tunachokibaini tumekuwa tukiwasilisha kwa taasisi husika, kwa maana kwamba kuwasaidia, kuwaongoza, hichi kuna tatizo hili hili na hili, kwa hiyo chukueni hatua hii hii na hii. Lengo kubwa kuhakikisha kwamba vitendo hivi havitokezei tena, lakini haimaanishi kwamba tushatoa ushauri halafu kuna ubadhirifu wa fedha mkubwa hapo tukasema tuuache. Tunachukua hatua kwa maana kwamba kuandaa majalada na baadaye kuwasilisha kwa mkurugenzi wa mashtaka na baadaye kuwasilishwa mahakamani pale ambapo tunaona kwamba kuna tuhuma ya rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo ni lengo kubwa hasa kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo kupitia hii miradi tumeweza kuikagua hii miradi 59 na kuchukua hatua hizo ambazo zipo ili kuhakikisha miradi hii inakuwa salama na inanufaisha wananchi kwa katika hali ya ubora, na fedha za wananchi ambazo zimelengwa au zimepelekwa na serikali au katika kupitia wafadhili mbalimbali basi zinatumika vizuri ili kuhakikisha miradi inakuwa inatumika vizuri zaidi kwa wananchi.
Sawa, shukrani sana mtazamaji, nawe tukushukuru kwa kuendelea kutufuatilia vizuri, kusikiliza, lakini mengi unasikia hapa ambayo leo hii ZAECA wanaeleza katika mikakati ya utekelezaji wa majukumu yao na zaidi pia Kipindi hiki cha miezi minne ambapo tunashuhudia mkurugenzi mkuu wa ZAECA ndugu Ali Abdallah Ali ameweza kuhakikisha basi mengi anayafuatilia na wanagundulika wale wote ambao wanarejesha nyuma harakati za maendeleo ya nchi yetu kwa pamoja. Kama nilivyokuambia mtazamaji, unao nafasi ya kuweza kutumia ujumbe mfupi kama utakuwa na swali, una ushauri na hasa maoni yako, unaweza kuandika hapo na sisi tupo nao hapa watendaji wa ZAECA watajibu yale ambayo yapo hapa pengine katika hayo. Hebu kidogo tuzungumze Nasiri hapo kwa ujumla. Sasa mikakati hii tunashuhudia imekuwa na mafanikio makubwa. Kwa namna gani ushirikishwaji wa wananchi katika kuona kwamba ZAECA ni chombo chao cha kukimbilia, ikiwe ni chombo ambacho wananchi wanakikimbilia, si kusubiri labda kwamba nyinyi ndo pengine mwafate, lakini wao wawe kimbilio lao. Hii ikoje labda?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa sasa nikiri kwa kinywa kipana kwamba wananchi mwamko wao umekuwa mkubwa sana wa kuripoti vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi. Kwa takwimu tu kwa kipindi cha miezi minne kutoka Septemba mpaka Disemba tumepokea jumla ya malalamiko 238. Ambazo malalamiko haya mengi yametoka kutoka kupitia ile simu ya 113 ambayo mwananchi anakuja kupiga simu kulalamika, lakini mwingine anakuja mwenyewe ofisini. Kwa hiyo tuhuma ambazo tunazipokea ni nyingi mno kulinganisha na wakati wa nyuma kidogo. Lakini imefika hatua mpaka sasa hivi watu wanakuja, tuna kesi ambazo si za rushwa na uhujumu wa uchumi. Lakini ZAECA tunashauri. Hatumkwazi maana yule mtu, hatumwachi aende. Anakuja anatoa tu taarifa yake. Kwa mfano mtu anakuja anasema mimi nimemkopesha mtu fulani, hajalipa mpaka leo. Si rushwa wala uhujumu uchumi. Lakini hatua, kwa hiyo tunawashauri namna bora kuweza kufanya. Kwa hiyo ndugu mtangazaji na ndugu wananchi, naomba itambulike kwamba kwa sasa hivi mwamko wa wananchi umekuwa ni mkubwa mno kupitia kupiga simu, lakini pia katika kutoa elimu. Na wao pia wanakuwa ni mabalozi wetu wakuu wa kutoa elimu kwa watu juu ya vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, taarifa ama ripoti, mwamko wa wananchi umekuwa mkubwa, na kila siku ZAECA tumekuwa tukiandaa mikakati mbalimbali ili kusudi tuweze kuwashirikisha wananchi. Kitengo cha udhibiti sasa hivi wameshaandaa program ambayo haijatekelezwa bado ya kuja kuwafuata wananchi ili kubaini zile kero ambazo wananchi wako nazo. Kwa mfano mkurugenzi mkuu amesema hapa kuhusiana na swala zima la ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. ZAECA tuko kule tunafuatilia. Kwa hiyo lazima tushirikishe wananchi katika siji zile, ili akiona mwananchi kuna shida katika mradi iwe rahisi kutoa taarifa. Kwa hiyo ushirikishwaji wa wananchi ni mkubwa, mwamko ni mkubwa, taarifa tunazipokea nyingi, na nachukua fursa hii kuwashukuru wananchi sana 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 kwa mashirikiano yao, kwa imani yao juu ya ZAECA.
Mkurugenzi, mnakutana labda na changamoto gani wakati wa ufuatiliaji wenu, lakini hasa kwenye taasisi ambazo pengine mnabaini ama pengine mmesikia kuna viashiria pale?
Kijumla mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi, kwa mimi tangu niteuliwe kwa mkurugenzi hadi sasa sijapata changamoto yoyote, na hii inakuja. Lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa nia yake ya dhati na kwa vitendo juu ya kupambana na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo unapokwenda katika taasisi ya serikali, kwa mfano unataka nyaraka mbalimbali, unapotaka mashirikiano yoyote ya utendaji kazi, wakati unafanya uchunguzi, kwa kweli hakuna taasisi hata moja ambayo ilokataa au kuonyesha ugumu wa kuweza kutoa mashirikiano na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi. Hadi sasa kweli tunawapongeza sana viongozi wa taasisi mbalimbali wakiwemo Mheshimiwa Waziri, lakini pia makatibu wakuu na watendaji wengine wote wa serikali wamekuwa wepesi mno kutupa mashirikiano ya kiutendaji. Kwa hiyo kazi zetu sisi zinakuwa rahisi zaidi. Na haya nasema kwa sababu ukiandika tu siku ya pili, siku ya tatu tayari ushajibiwa. Ukimwita mtu na anakuja. Hakuna mtu ambaye ulomwita, iwe kiongozi tunawaita wale viongozi mbalimbali, makatibu wakuu tunawaita, wakurugenzi tunawaita, tunakuja tunawahoji. Lakini sasa wote wanakuja na anaitikia wito bila kuwa na tatizo lolote. Na unapoitwa na ZAECA haimaanishi kwamba wewe tayari una tuhuma za rushwa tu. Wakati mwingine kuna upelelezi, tunataka just maelezo yako tu kama ni sehemu ya uthibitisho au ushahidi wa kile ambacho tunachokichunguza. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi kwa uhuru na hakuna mwingiliano wa mtu yoyote, na kijumla tunapata mashirikiano mazuri sana. Na yote yanasema tuna jitihada za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais yuko imara na anahakikisha kwamba vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi vinapigwa vita. Na hili ndio ambalo sisi sasa tunapata moyo na tunafanya kazi kwa bidii zaidi kuhakikisha kwamba vitendo hivi ndani ya Zanzibar vinapotea kabisa, na hilo linawezekana kwa kila mmoja akiweza kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo tupo tunafanya kazi na hakuna changamoto yoyote ya kiutendaji.
Kwa kweli tunafanya kazi vizuri mno, na ndio maana haya mafanikio tumeweza kuyapata makubwa, na naamini kipindi cha miezi mitatu ijayo tutaweza kupata mafanikio makubwa zaidi ya haya. Wananchi waendelee kutoa mashirikiano kwa ZAECA kwa kutoa taarifa hizo, lakini naamini kwa mipango na mikakati ambayo tuko nayo sasa hivi na mashirikiano ya viongozi hawa wa serikali, kwa kweli tunaweza kuhakikisha kwamba mafanikio haya ni makubwa zaidi katika kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Tunaamini ipo siku Zanzibar itakuwa haina vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, au vitakuwa vichache mno katika maisha mbalimbali ya taasisi mbalimbali za serikali.
Mmekuwa mkionekana ama mkisikika, wakati mwingine watu wanasema kwenye mikutano ama kwenye chaguzi mbalimbali mnafika kule. Kumekuwa na matukio pengine mafanikio gani mnapokwenda katika labda kwenye chaguzi za vyama mbalimbali, chaguzi pengine za baadhi ya taasisi, kuona kwamba kule nako huenda pengine mkabaini hizo harakati za rushwa, matokeo yakoje pengine kule?
Ni kweli, na hili naomba nitoe wananchi nalo pia walifahamu kwamba ZAECA moja ya mkakati wake kuzifuatilia taasisi za serikali, lakini pia taasisi binafsi, lakini pia taasisi za kiraia hizi. Tunaposema taasisi za kiraia ziko NGOs hizo na taasisi kama hizo, vyama vya siasa, zote ni taasisi ambazo zinaingia katika kundi hilo. Kwa hiyo tunafanya kazi huko. Na sasa hivi tuna mpango maalum kuhakikisha NGO zote tumeshaanza kazi hiyo. NGO zote tunazikagua hizi kuhakikisha kwamba matumizi yao ya fedha yanakwenda kwa mujibu wa taratibu na katiba zao. Wakati mwingine tumeshuhudia, tunazo kesi nyingi tu kwamba NGOs na taasisi zinapokea fedha kutoka nje, lakini hatima yake yale malengo ya zile fedha zimeletwa, watu wanazitumia wao binafsi, kwa hiyo huku wananchi hawapati yale mahuduma ambazo walipaswa kuzipata. Sasa katika vyama vya siasa hivi tupo na kijumla tunafuatilia utendaji wao hasa katika masuala ya rushwa na uhujumu uchumi katika chaguzi zao mbalimbali. Chama cha Mapinduzi kilifanya uchaguzi wao, tuweza kufuatilia na kuona na jinsi gani wanaweza kuendesha kwa mujibu wa taratibu, lakini sio Chama cha Mapinduzi peke yake, vyama vyote ambavyo vimepata usajili wa kudumu ndani ya nchi yetu hii, basi mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi itazifuatilia taasisi hizo kuhakikisha kwamba zinafanya kazi zake bila kuwepo vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi maeneo yote. Tunaposema kwamba ZAECA sasa ipo katika taasisi za serikali, lakini pia taasisi binafsi kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi haviwezi kutokezea ndani ya nchi yetu na kuweza kuvidhibiti.
Kwenye hii mifumo labda Nasiri, tunashuhudia mifumo hii wakati mwingine watu wamekuwa wakiichezea, na ndiko huko wakati mwingine tunasema inaweza ikaleta shida na kufanya serikali ikose mapato na maendeleo ya wananchi kuwa duni. Huko nako kwenye mifumo sasa hivi tutegemee nini right?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tayari kama mkakati ZAECA imeshaanzisha uchunguzi wa mifumo mbalimbali ya serikali. Kuna ripoti za CAG ambazo tayari tumeshazifanyia kazi. Moja kati ya ripoti ambayo DG alikabidhiwa na Mheshimiwa Rais ni ripoti ya mifumo ambayo tayari inaendelea katika kufanywa kazi. Lakini pia mbali na ripoti zile, ZAECA tulisema kwa sasa miongoni mwa majukumu ambayo tuko nayo kama mkakati ni kuweza kuchunguza matumizi makubwa ya taasisi ambazo zina makusanyo makubwa ya fedha. Na kwa sasa hivi taasisi zile nyingi zinatumia mifumo kwa lengo la kukusanya mapato yake. Kwa tayari tumeshaanza kuzifanyia kazi baadhi ya taasisi nyingi tu ambazo kimsingi katika hatua za awali unabaini baadhi ya vitu, na kiukweli miongoni mwa eneo la kimkakati ambalo DG amekuja nalo ni hilo la kukagua mifumo mbalimbali ya serikali. Changamoto zipo, lakini kimsingi tunaenda nazo vizuri, na ni katika eneo tu ambalo naomba niseme kwamba linaonesha lina ubadhirifu kidogo wa fedha za umma. Watu system sasa hivi imehama, serikali sasa hivi malipo imehama, na mara nyingi kinachofanyika ni kukosekana kwa mlinganisho wa kile ambacho kimekusanywa na kile ambacho kipo benki. Ndio mifumo inavyokuwa. Na hivi juzi tu mkurugenzi mkuu alitoa ushauri mbalimbali kwa taasisi za serikali kuweza kufanya reconciliation kitaalamu, kufanya mlinganisho wa kifedha. Maana kama taasisi inakusanya kupitia mfumo na wanashindwa kufanya reconciliation kwa wakati, huo unakuwa kama mle mwanya wa kutokezea vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi. Lakini kama taasisi kama watafanya reconciliation maybe weekly au daily, inakuwa ni rahisi kugundua ubadhirifu wa fedha. Kwa hiyo tumeshauri taasisi zenye mifumo kuweza kufanya ukaguzi wa mifumo kila baada ya muda. Lakini sisi ZAECA tayari niseme tu kuna uchunguzi ambao tumeshauanzisha juu ya mifumo mbalimbali ya serikali, na once tukikamilisha tutatoa taarifa rasmi kwa wananchi, lakini pia kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao watakaobainika kuhusika na vitendo hivyo vya rushwa na uhujumu uchumi.
Na mkurugenzi, pia katika hilo pia tunashuhudia kama ambavyo umesema, nilikuwa najaribu kuweza kufuatilia hizi takwimu za fedha ambazo zimerudishwa takriban kama ulivyosema bilioni 3.5. Ni katika udhibiti pia kuona tunafanikiwa kwa hili zaidi, hususan tunaposema kwamba ushirikishwaji wa taasisi, hususan kwa sasa hivi tunashuhudia Mheshimiwa Rais ana taasisi ile ya Sema na Rais, na nyinyi nafikiri mtakuwa ni sehemu pia ya kuweza kufuatiliaji wenu kule. Mnafanya vipi kazi nao hawa na kuona pengine vilio vya wananchi na nyinyi mnaguswa navyo na mnachukua hatua stahiki?
Asante sana kwa hili. Ni kwamba Mheshimiwa Rais ameanzisha Sema na Rais kwa lengo lile lile kuhakikisha kwamba tunapokea malalamiko na malalamiko yale yanawasilishwa kwa taasisi husika kwa lengo la kuweza kuchukuliwa hatua. Na miongoni mwa nikiri kwamba maeneo ambayo ZAECA imekuwa ikipata taarifa za nyingi sana ambazo zinasema masuala ya rushwa na uhujumu uchumi, basi ni kupitia ule mfumo wa Sema na Rais. Kupitia mfumo huo wananchi wamekuwa wakitoa malalamiko yao, lakini pia wakiwasilisha taarifa wakati mwingine za vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Na kiukweli na sisi tuko karibu sana kwa mashirikiano makubwa sana na mfumo wa Sema na Rais. Tumekuwa tukifikishiwa mara kwa mara na sisi tumekuwa tukifanyia kazi kwa maana kwamba kuchunguza ile tuhuma na baadaye kuchukua hatua zinazofaa. Na hapa nitoe wito kwa wananchi waendelee kutoa taarifa hizi. Kama mtu anataka kupiga namba ya simu yetu ile 113, basi watumie mfumo huu. Mfumo huu uko salama na kiukweli taarifa zote ambazo zinahusu mamlaka ya kuzuia rushwa na uchumi zinapowasilishwa pale, basi zinatufika sisi kwa wakati na sisi tunazifanyia kazi na kuleta mrejesho kwa serikali namna ile hatua ambazo tumezichukua. Kwa hiyo tuendelee kutoa mashirikiano na kuhakikisha kwamba tunawasilisha taarifa zetu kupitia mfumo wa Sema na Rais. Kijumla mfumo huu ni mzuri na kikweli unatatua kero za wananchi.
Yes, kwa nyongeza alipoongea mkurugenzi mkuu wa ZAECA hapa, tumekuwa pia tunapokea idadi kubwa sana ya taarifa kupitia kwa Sema na Rais. Hii ina maana gani? Manake mwamko wa wananchi kutoa taarifa kwa serikali yao ni mkubwa sana, na ndio maana kuna watu maalum ambao wameteuliwa pale ofisini kwetu, wapo kwa ajili ya kupokea taarifa za Sema na Rais maalum, ambao once wakizipokea basi wanazipeleka kwa mkurugenzi mkuu ambaye na yeye huzishusha chini kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo ni muunge mkono DG kusema kwamba ni kweli ZAECA tumekuwa tukipokea taarifa nyingi mno kupitia kwa Sema na Rais ambazo zinafanywa kazi kwa haraka na uweledi ili kwa lengo la kudhibiti matendo haya ya rushwa na uhujumu uchumi. Na baadhi ya muda taarifa zile huwa haziji moja kwa moja, haziji moja kwa moja katika mambo yale yale ya rushwa na uhujumu uchumi. Lakini kimsingi ndio kama tunavyosema, taarifa kwetu yoyote haidharauliwi, inachukuliwa kwa uzito ule ule. Kwa hiyo hata kama taarifa haihusiani na rushwa na uhujumu uchumi, katika kifungu cha 13 cha sheria za ZAECA tuna uwezo ama tuna nguvu ya kuweza kushauri. Kwa hiyo huwa tunashauri ima mtu binafsi au kwa taasisi, hatujabanwa kwenye kushauri. Kwa hiyo hata kama halingii, taarifa inakuja, ile kosa mbona si la rushwa, mbona si la uhujumu uchumi, lakini kuna jambo la kufanya hapa, basi huwa tunatoa ushauri.
Sawa, mkurugenzi, labda tuzungumzie swala zima la hayo mashirikiano kwa taasisi lakini pia kwa jamii, hali ikoje kwa sasa?
Kijumla tutoe pongezi sana kwa taasisi mbalimbali za serikali kama nilivyoeleza mwanzo, kwa viongozi wa serikali, lakini pia kuna taasisi ambazo tunafanya kazi kwa karibu mno. Taasisi hizi zikiwemo zile taasisi za haki jinai, ikiwemo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, ambao kijumla imekuwa karibu na sisi kutuongoza, kutushauri na kutufikishia kuhakikisha kwamba zile kesi au majalada ambayo tuko nayo tunafanya kazi vizuri. Na hili labda nitoe pongezi kwa mkurugenzi wa mashtaka ambaye kijumla anafanya kazi vizuri na tunakuwa tuna mashirikiano makubwa mno kuhakikisha kwamba wale zile tuhuma ambazo tuko nazo sisi tunazifanyia uchunguzi vizuri na kuhakikisha kwamba tuhuma zile basi au majadala yale yanafikishwa mahakamani. Lakini ukiachia ofisi ya DPP kuna taasisi mbalimbali kama vyombo vya ulinzi na usalama. Kijumla tunafanya kazi vizuri sana. Vikosi vyote vya ulinzi na usalama kuwaki hapa Zanzibar tunafanya kazi vizuri sana, lakini pia mamlaka ya dawa za kulevya tunafanya kazi vizuri sana, lakini pia ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali na pia kwa sababu yeye ana jukumu la kukagua, yeye anakagua na kuona changamoto yote, basi anatuwasilisha sisi kwa lengo lile kuhakikisha kwamba hatua tunachukua. Na hii ni pongezi sana taasisi zote za serikali zimekuwa ziko karibu nasi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri, na mafanikio haya kama nilivyosema kwamba yamekuja kutokana na mashirikiano yaliyopo baina ya taasisi yetu sisi ZAECA, lakini pia taasisi hizo ambazo zitaja kwa lengo lile lile kuhakikisha kwamba tunavaa rushwa na uhujumu uchumi unatokomeza. Lakini pia jeshi la polisi, kwa kweli tumekuwa karibu sana na kamishna wa jeshi la polisi na jeshi la polisi kijumla, pale ambapo kuna tuhuma yote ambayo inahusu pengine haihusu ZAECA, basi tumekuwa tukiwafikishia wao, na ile ambao wao pengine wameiona hii Inahusu masuala ya rushwa na uhujumu uchumi, basi mafaili yale au majalada wamekuwa kutia sisi kwa lengo kubwa la kuhakikisha tunachunguza na kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo tumekuwa tuna mashirikiano mazuri sana na haya pia yanatuwezesha sisi kuweza kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea.
Na katika hilo pengine labda sasa tukijaribu kuangalia kuna swala zima la tunasema rushwa ni uwanja mpana. Si pengine rushwa kama fedha, rushwa pengine inakwenda hata katika maeneo mengine. Pengine katika kuona rushwa hii, rushwa inafika mbali zaidi na wananchi wana wale ambao pengine kuna rushwa ya ngono na mambo mengine kama hayo. Kudhibiti vitendo hivi vya rushwa, pengine mkurugenzi, leo hii tunasema sasa hivi tumefanikiwa vipi, pengine mbali ya kwamba rushwa ya fedha, lakini rushwa ya mambo mengine tumeidhibiti kwa namna gani?
Ni kweli neno rushwa kwanza ni neno pana mno Hakuna maana halisi sasa ya maana ya neno rushwa.
kabisa.
Isipokuwa neno rushwa ni pale ambapo wewe umepewa mamlaka, umepewa majukumu, basi umetakiwa kutekeleza, lakini umeshindwa kutekeleza, basi na kupelekea athari au kuweza kupata faida isiyokuwa halali kwa namna yote ile, basi tayari utaingia katika kundi lile la rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo katika eneo ambalo kijumla lina changamoto bado, lakini kijumla sisi hatujapata taarifa zake kwa wingi sana, masuala ya rushwa ngono hapa kidogo panakuwa pagumu, na hii inakuja kwamba masuala ya rushwa ngono haya yanakuwa baina ya watu wawili, mara nyingi inakuwa huko. Kwa hiyo sio mara nyingi sana mtu kutoa taarifa zile za awali juu ya kufanya pengine au kuambua afanye kitu fulani, mara nyingi taarifa hizo zinakuwa ngumu kuweza kutufika sisi. Lakini eneo ambalo tunafanya kazi tunajua kwamba changamoto hizo zipo ndani ya jamii, lakini eneo ambalo tumeweka mkakati kwa kutoa elimu kwamba wananchi waweze kutufikisha taarifa mapema pale ambapo kuna taarifa za aina hiyo zinaweza kufanyika ili kuweza kuchukua hatua zinazofaa. Kama tunavyosema kwamba neno rushwa na uhujumu uchumi ni pana, na ndio maana tukaja na mikakati hii yote ukiachia katika eneo la masuala ya ngono haya na mambo mengine, lakini pia masuala ya utoaji wa huduma ndio yote rushwa na uhujumu uchumi huko, na ndio maana tumekuja na mikakati hii, ujenzi wa masoko huko, ujenzi wa huduma mbalimbali, zote ni kuna maeneo kuna viashiria vya rushwa.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima sasa mamlaka ya kuzuia rushwa sasa ndio maana tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafika maeneo hayo na kuweza kudhibiti. Na hapa kwa kweli mamlaka imekuja na mpango mmoja ambao ni mzuri sana, kwamba kabla tukio halijafanyika sisi tunakaa na taasisi husika, tunakaa pamoja. Kwa mfano tunashuhudia sasa ujenzi wa masoko haya ambao unaendelea, tumekaa mara kwa mara na viongozi wa kandarasi na wajenzi wote na viongozi ambao wanahusika na ule mradi, tunakaa pamoja, tunafanyaje sisi ndio tunawaita, tunafanyaje, kuna changamoto hii na hii, ili kuweza kurekebisha. Na huo ndio mpango wa ZAECA kwamba tukio mwanzo kabisa kabla hajatokezea athari yake, kwamba tunakaa na taasisi husika, tunashauriana, tunapanga pamoja, kwa sababu mamlaka hii ina uwezo, sisi ZAECA tuna uwezo wa kuchunguza. Mamlaka kuchunguza, maana tunachunguza kila eneo ambalo kuna viashiria vya rushwa na uchumi na kuweza kuchukua hatua kwa zile taasisi za binafsi, lakini pia kampuni ambazo pengine zinajenga zile miradi ili kuhakikisha kwamba miradi inakuwa vizuri, lakini pia kwa wananchi kwa sababu kunaonekana kuna viashiria vya rushwa na uchumi.
Wakati mwingine kunatajwa kwamba zinapotangazwa ajira ama kunapotangazwa ajira kunasemekana kwamba huenda wakati mwingine kuna kuwepo na masuala ya rushwa. Huko nako mmefika na kwa namna gani mmeweza kudhibiti?
Sasa ndugu mtangazaji, kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa ZAECA hapa, rushwa ni dhana pana sana, tofauti na inavyodhaniwa na baadhi ya watu. Watu wengi hudhani kwamba rushwa ni kushawishi, kupokea na kutoa fedha. Hapana. Ukisoma sheria ya ZAECA namba 1 mwaka 2012 imetoa makosa 13 ya rushwa. Makosa 13 ya rushwa. Kupokea ni kosa moja tu. Lakini kuna makosa mengine kama mgongano wa kimaslahi, kosa la rushwa, rushwa katika uchaguzi, kosa la rushwa, rushwa ya ngono, kosa la rushwa, rushwa katika zabuni, makosa mengi sana ya rushwa. Sasa miongoni mwa taarifa ambazo tuko nazo ambazo makosa hayo ya rushwa ni rushwa katika ajira. Na hapa ndugu mtangazaji, nitoe wito kwa wananchi. Katika kipindi cha karibuni tumepokea taarifa nyingi sana za watu kuja kulalamika kutoa fedha kwa kuahidiwa rushwa. Lakini mwisho wa siku hawapatiwi ajira, hawapatiwi fedha. Kuna kesi nyingi sana zinakuja kusini kwetu. Jamani wananchi, naomba nitoe wito kwenu kwamba ajira haiuzwi. Mtu anaajiriwa kulingana na vigezo ambavyo yuko navyo. Sasa wananchi wengi wasirubuniwe na watu. Wapo watu ambao wanajinufaisha binafsi kwa kupitia hizi ajira. Kwa ndugu mtangazaji, niseme kwamba ziko baadhi ya taarifa ofisini kwetu na zinafanyiwa kazi sana sana katika mikoa. Tuna mikoa hizi, ofisi za mikoa mitano, kuna Pemba, kuna Unguja. Sasa ofisi za mikoa nyingi zimekuwa zikiripoti taarifa kama hizi za watu kurubuniwa, kutoa, na muda mwingine huwa unapata changamoto. Maana rushwa ni kutoa na kupokea. Wewe mwananchi unaomba ajira, Mtu anakwambia nipe pesa nikupe ajira, unatoa fedha. Kwa wewe fedha unayotoa kutaka ajira ni rushwa, anayepokea kapokea rushwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hata wewe mwananchi unakuja kusikitika ZAECA maki ukamate wewe kwanza kwa sababu umetoa rushwa. Kwa hiyo naomba tu kuwaasa wananchi wasifanye hivyo. Serikali ipo sikivu, serikali inatoa ajira na ajira kwa taratibu zake za uajiri. Kwa hiyo watu wafanye taratibu za uajiri. Kwa hiyo ndugu mtangazaji na wananchi, niseme kwamba miongoni mwa taarifa ambazo tunazifanyia kazi na kuzipokea kwa sana ni rushwa katika ajira za serikali.
Sawa, tukushukuru sana na nikushukuru sana pia mkurugenzi wa uchunguzi na operesheni ndugu Nasri Ahmed pamoja na ndugu Ali Abdallah Ali, mkurugenzi mkuu wa ZAECA. Lakini nawe mtazamaji wetu ni kushukuru kwa kuendelea kutufuatilia, kusikiliza, lakini pia mengi ambayo unachangia katika upande tu wa jumbe fupi huku. Naona tayari watazamaji wetu wamekuwa na mwamko mkubwa wakiwa wanataka kujua mengi ambayo yanahusu ZAECA kwa ujumla. Mmoja wa watazamaji hapa anasema hongera sana mkurugenzi kwa kuendelea kuhakikisha unasimamia haki na kuwajibisha wale wote ambao wanakwenda kinyume tu na utekelezaji wa maagizo ya serikali. Nikushukuru sana ndugu yetu, anasema anaitwa Bakari huyo kutoka pale maeneo ya Pongwe Pwani. Mkurugenzi anasema hongera sana kwa kuendelea kuwajibika vizuri. Anasema rais amekuamini, usirudi nyuma, hakikisha basi unashirikiana na wenzako katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Mwingine hapa anasema mkurugenzi, tuna kilio kama baadhi ya watendaji, kuna baadhi ya wawekezaji hawawalipi baadhi ya wafanyabiashara na wafanyakazi wao, pengine hatua gani mnazichukua kuweza kuhakikisha wananchi wetu wanapata maendeleo pia. Mwingine anasema hapa katika upande wa maskuli, hasa kwenye skuli huku kunatajwa sana kuwepo kwa vitendo vya rushwa hasa kwa walimu pamoja na wanafunzi kwa kuwafanyia vitendo ambavyo vimekuwa si vizuri katika jamii. Hili nalo mna udhibiti wa namna gani katika upande wa udhalilishaji na hasa ukatili, kwa sababu pia wakati mwingine rushwa unatumika katika maeneo hayo. Anasema hongereni sana mkurugenzi kwa kufanya kazi vizuri na kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mohamed Baramia kutoka Mahonda anasema hongera sana pia mkurugenzi, na endeleeni kuchapa kazi, tunawaamini sana, kazi kubwa mmefanya. Anasema nawapongeza sana, asante sana. Sawa, nafikiri kuna yepi ambayo pengine mnaweza mkasaidia watazamaji katika yale ambayo wameuliza pengine hapa.
Kwa upande wa swala la mwanzo ili kuhusiana na rushwa au uhujumu uchumi na vitendo ambavyo sio vizuri kwa upande wa wawekezaji, na nieleze kwamba miongoni kwa kweli ZAECA sasa tunakwenda kila eneo, na miongoni mwa maeneo ambayo tumesema tuyafike ni haya maeneo ya wawekezaji. Kwa hiyo inawezekana wawekezaji wa mahoteli huko, lakini wawekezaji wa viwanda mbalimbali, ZAECA imejipanga kufika huko kwa lengo lile lile kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi haviwezi kufanyika na kuvidhibiti. Sasa kwa hawa ambao pengine walalamikia, labda vizuri zaidi waje kutoa taarifa kwetu au wapige simu namba bure bure au kuwasilisha katika mfumo wa Sema na Rais ili taarifa zetu tufike na kuweza kuzichunguza na kuweza kuchukua hatua. Sisi tumejipanga mikakati kwa kukagua wawekezaji wote ambao wapo nchini wanafanya taratibu nzuri bila kwa vitendo vya rushwa na uhujumu. Lakini pale ambapo inapotokea matukio kama hayo, basi wananchi wasisite kuwasilisha taarifa, na sisi tunawaahidi kwamba taarifa zozote ambazo zinawasilishwa kupitia ofisi yetu tunazifanyia kazi na tunazichunguza, na wakati mwingine tunarejesha mrejesho kwa mhusika kwamba hapa tayari tumebaini hichi, tumebaini hichi, au hatua hii na hii tumeweza kuchukua. Kwa hiyo tunaomba tu watupe taarifa hizi, wafike ofisini kwetu, wapige simu yetu ile ili kuweza kuchukua hatua katika eneo ambalo yeye analalamikia.
Sawa, nitakuongeza Nasri.
Yes, kwa nyongeza tu alipoongea mkurugenzi mkuu, kama katika siku za karibuni ZAECA tumekuwa tukitoa taarifa kuhusiana na wafanyakazi wa hoteli ya Pilipili. Hiyo iko public, haina shida hata kuisema. Manake wafanyakazi wale walikuwa na claim kuhusiana na mishahara yao na vitu vyao vingine. ZAECA tulisimamia lile jukumu na tukafanikiwa kuwarejeshea fedha kwa wale wahusika. Kwa hiyo kama alivyosema mkurugenzi mkuu, taarifa tu ifike. Kama mtu anasikitika kuhusiana na wawekezaji, atupe taarifa ZAECA na sisi tuweze kuifanyia kazi. Lakini swala la pili tayari DG ameshalitolea ufafanuzi wakati wa maongezi yake ya awali. Watu wengi huwa wanakuwa wana hofu kuweza kuja kutoa taarifa za hii rushwa ya ngono. Lakini kama taarifa hizo zipo basi ziwasilishwe. Na miongoni mwa eneo ambalo tayari tumeshapanga kimkakati ni hilo rushwa ya ngono katika maskuli na katika taasisi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo kama mtu ana taarifa basi pia naye asite kuja, lakini pia ni mkakati na eneo ambalo tumesema tulifanye kazi kwa karibu sana.
Shukran sana. Ndugu yetu hapa anasema hongera sana DG kwa kuchapa kazi na kufika kwenye vyombo vya habari kutoa elimu kwa wananchi.
Anaitwa Salum Rama akiwa Mwera. Asante sana Salum, tunakushukuru kwa mchango wako huo. Mwingine anasema hongereni sana kwa kazi nzuri. Anasema yeye swali lake ni swala zima la kupanda bei za bidhaa bila ya kigezo maalum, nalo pia ni uhujumu uchumi. Na je, hili mnawaambiaje wananchi katika kulifuatilia hili likoje? Pengine mkurugenzi.
Kijumla hapa kama ambavyo leo Mheshimiwa Rais ametoa taarifa yake na kutoa maagizo mbalimbali, ni swala ambalo linashughulikiwa na serikali na changamoto tumeiona. Mheshimiwa Rais leo ameeleza kwamba changamoto kubwa kwamba mchele au bidhaa hizi hasa mchele umekuwa ukiletwa kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo ametoa wito na kuomba wafanyabiashara wahakikishe kwamba bidhaa hii inaletwa kwa wingi zaidi ili kuepusha kupanda kwa bei. Leo nadhani sote tumeshuhudia taarifa hiyo Mheshimiwa Rais na maelekezo mbalimbali ametoa. Sisi kama ZAECA tumekuwa karibu sana na ofisi ile ambayo inashughulikia masuala ya viwango vya bei za bidhaa, na hivi leo tu tumewasiliana na kuweza kuandaa operation maalum kuhakikisha kwamba tunafuatilia wafanyabiashara ambao wanakiuka utaratibu wa bei za serikali. Na miongoni mwa hayo ile operation ambayo tumefanya ya kuzuia zile tiketi, wanaouza tiketi kwa bei kubwa pale bandarini. So tunashuhuda sasa hivi, tunaamini kwamba hali imepungua kidogo, lakini ZAECA inaendelea na operation kama zile. Lakini pia ukiachia hilo, kuna kazi mbalimbali ambazo ZAECA zinafanya katika eneo hili hili, na nadhani kwamba taasisi husika tutakuwa mashahidi, tumekuwa tukishirikiana na mamlaka ya viwango kuhakikisha kwamba mchele unafika kwa wakati, kukaa na makampuni haya kuhakikisha kwamba yanaweza kuleta bidhaa yao kwa wakati. Lakini pia pale bandarini pia tunaonyesha kwamba kuna changamoto pale bandarini. Kwa hiyo wakati mwingine tumekuwa tukifanya kazi na karibu sana na bandari, kuiomba bandari wakati mwingine kwamba ipishe meli fulani, pengine ikae meli ya chakula. Kwa zote jitihada ambazo ZAECA imezifanya, ndio maana tukasema kwamba mambo ni mengi, mengine hatuwezi kuyasema hapa, lakini ni mengi ambayo ZAECA imeyafanya kwa lengo lile la kusaidia wananchi. Mote tumefika huko, imagine mpaka bandarini kule kuiomba pengine kuitaka pengine mamlaka ya bandari kule kuipisha meli ya chakula ikae, tushafanya hivyo. Kwa hiyo pia ni mafanikio ambayo hatuwezi kuyasema tu katika jamii, lakini tumeyafanya hayo.
Kwenye udhibiti hasa hizi bandari bubu nazo sio mnazizungumziaje katika udhibiti?
Ni miongoni mwa maeneo ambayo tumesema tuyafike hayo, kwa sababu huko sasa tukumbuke kwamba ZAECA pia inasimamia masuala ya madawa kulevya na vitu vingine. Kwa huku pia ni maeneo ambayo ya kimkakati ambayo tumesema kwamba tuyafike maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba bidhaa, kwa sababu huko nako bidhaa ambazo zile ambazo hazijalipiwa ushuru zinapita na maana yake zinaathiri uchumi na ni hujumu uchumi. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo ZAECA sasa imejipanga kuhakikisha kwamba inafika maeneo hayo na kuweza kuchukua hatua kwa wale ambao wanahusika tutakaokamata kupitisha bidhaa kama, lakini pia utoaji wa elimu na ndio hilo ambalo sasa tunalifanya, kufika kule kwa wananchi kuhakikisha kwamba tunawapa elimu ili watakapoona vitendo vile waweze kutuwasilisha taarifa mapema ili tuweze kufanya operation katika ngazi husika. Na hili kwa sababu tuna ofisi zetu ngazi ya mikoa yote ya Zanzibar. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kufika katika maeneo na kuweza kuchukua hatua na kudhibiti vitendo hivyo vya ubadhirifu wa fedha za umma, hasa katika masuala mazima ya kuingiza vitu kinyume na utaratibu.
Wakati wetu unafikia ukingoni, labda Nasri, matarajio ni yapi sasa kwa wananchi, nini watarajie kutoka ZAECA?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa sasa wananchi watarajie matokeo chanya. Matokeo chanya kwa matendo yote ambayo yataripotiwa kwetu ya rushwa na uhujumu uchumi. Wananchi watarajie kuiona ZAECA mpya. Lakini zaidi wananchi wategemee kuona taarifa ambazo zinapelekwa kwetu, kazi ambazo zinafanywa na ZAECA zinafanywa kwa uweledi, zinafanywa kwa uharaka. Lakini pia niombe wananchi na wao, mambo haya ya rushwa na uhujumu uchumi mambo mazito. Vita hivi ni vita vikubwa sana. Na si vita vya ZAECA peke yake. Naomba kutoa wito kwa wananchi mbalimbali waweze kuisapoti ZAECA. Kidole kimoja akivunji chawa. Vita dhidi ya rushwa si ya ZAECA peke yake, ni serikali, wananchi. Kwa naomba kutoa wito kwa wananchi washirikiane na ZAECA, washirikiane na maafisa wetu katika kutokomeza haya mambo ya rushwa na uhujumu uchumi hapa Zanzibar kwa maslahi mapana ya nchi.
Kuna mtazamaji hapa amesema tunaomba mkimaliza basi namba zenu mzitaje, hasa namba ile ya ZAECA kutuma malalamiko ama kutuma pengine taarifa. Mkurugenzi, na wito wako ni upi kwa jamii?
Wito kubwa kwanza kwa viongozi wa serikali na watendaji wote kijumla wa serikali. Kwanza tuwatoe hofu, kwa sababu tumepata taarifa kwamba watu wamekuwa na hofu juu ya ZAECA, kwamba wanapoitwa wakati mwingine au wakimuona tu DG kaingia sehemu basi wamekuwa na hofu. Kwa hiyo kwanza tunatoa hofu kwamba ZAECA iko taasisi ambayo ya serikali na inafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria, haimuonei mtu. Na busara zaidi tunatumia. Tungekuwa tunatumia busara basi leo hapa kwa tushakamata watu wengi tu wako ndani, lakini tunatumia busara lakini hekima, lakini pia kufuata sheria ya ZAECA. Na hii inakuja kwa sababu na sisi tunakaguliwa kama vile DPP, kwa sababu sisi tuko chini ya DPP. DPP anatuongoza sisi, tunapokosea tu yeye anamwambia hapo mmekosea, msifanye hivi. Kwa hiyo tunaona namna gani tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwaombe na nitoe wito kwa viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba kila mmoja anatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Tuwe baini kwamba wakati mwingine ni usimamizi tu unakosekana hasa katika kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Kama hapa mkurugenzi, masuala ya reconciliation, kwamba wewe kiongozi hujui hasa taasisi yako inakusanya mapato vipi, mapato ya wewe unaona mwisho wa mwaka tu umekusanya kiasi fulani cha fedha, lakini hujui kwa siku labda imekusanya vipi, zimeingia huduma gani zimetolewa. Kwa sasa viongozi wanahakikisha kwamba kila mmoja anawajibika kuhakikisha kwamba anatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria zinamuongoza, hasa masuala ya fedha. Masuala ya fedha, lakini pia sheria ile ya masuala ya manunuzi. Hizo ni sheria muhimu sana, viongozi wanapaswa tuzifahamu, lakini pia tuzitekeleze katika kutekeleza majukumu yetu.
Sawa.
Lakini pia kuendelea kutoa mashirikiano na mamlaka kuzuia rushwa na uchumi pale ambapo watakapoona tuviashiria. Na hili tunawashukuru baadhi ya viongozi kwa kweli wamekuwa karibu nasi. Wakati mwingine haijatokeza jambo, basi wamekuwa wakitupa taarifa na kuweza kuzifuatilia na kuweza kuwashauri cha kufanya.
Sawa.
Tunawashukuru sana viongozi.
Na naomba zile namba mngezitaja.
Hii namba ni 113. 13.
113.
Hii ni bure kabisa, unapiga wakati wote na utapokelewa na utawasilisha malalamiko yako, basi tutafanyia kazi.
Na ni siri pia.
Na ni siri.
Ni siri kabisa.
Siri. Sawa.
Yaani hakuna taarifa ambayo mtu anatoa alafu tena ikawa mtu yuko wazi. Ni taarifa ziko za siri na hakuna, sidhani kama mpaka sasa kuna malalamiko kwamba mtu aliwahi kutoa taarifa alafu akajulikana kama yeye ndo alitoa taarifa hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo namba hii ni ya siri kabisa. Yaani hakuna mtu ambaye atakaye kujua au hata kukushutumu tu kwamba wewe ndio ulitoa taarifa, kwa sababu tunafanya kazi kiuweledi. Sio kwenda tu, tunafanya kazi kiuweledi kuhakikisha kwamba vitendo hivi tunavidhibiti vizuri.
Sawa, ni kushukuru sana mkurugenzi, bila shaka basi kwa mengi mazuri ambayo umetupa, lakini nawe nikushukuru sana ndugu Nasri kwa kutupa elimu, lakini pia kuja kuelezea namna ambavyo kumbe ZAECA ni ya kila mtu.
Nashukuru sana.
Usiogope unapofuatwa, unapoitwa ZAECA, basi hakikisha kwamba unaitikia wito kwa ajili ya kuweza kujenga taifa letu na kuwa wawazi ndio kunasababisha basi kufanya maendeleo makubwa katika nchi yetu. Mtazamaji, basi na kufikia hapa hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Mwelekeo Wetu. Kumbuka leo tulikuwa tunazungumzia swala zima la mikakati na utekelezaji ya ZAECA, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar, ZAECA. Tulikuwa naye hapa ndugu Ali Abdallah Ali, mkurugenzi mkuu wa ZAECA, pamoja na ndugu Nasir Ahmed Haji, yeye akiwa ni mkurugenzi uchunguzi na operesheni kutoka ZAECA. Mimi naitwa Hamis Mohamed, tulikuwa tukiongozwa hapa na Rabia Khalfan. Niwatakie mtazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa ZBC. Asante na kwaheri.